Sikizeni bwana, shida mimi niko naye na nataka mnisikize vizuri. Hii mahali yenu ya Kidundu, si mnataka tujenge stadium? Ni eka ngapi? 3. Stadium inataka 10 acres, si ndio? Sasa nimemwambia governor na nimemwambia Kagesi huyu na nimemwambia mbunge wa Luanda na nimemwambia huyu Gimose na nimemwambia huyu mwingine Clement Lawyer na nimeambia sasa Omwami Musalia Mudavadi waketi chini, si ndio? Wanitafutie ekari 10. Mimi niko tayari na milioni 700 ya kujengea nyinyi stadium. Mukipanga hiyo maneno next week muniletee. Sawa sawa? Tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Mbali na kujenga barabara na affordable housing na mambo ya hostels na hii market na hii ingine yote, pia mimi nataka kila mmoja wenu mjiandikishe kwa SHA. Wangapi kwanza hapa wako wamejiandikisha kwa SHA? Kila mtu, hey, kwani mko chonjo kiasi hiyo? We, Mama Maureen, we umejiandikisha kwa SHA? Huyo Mama Maureen huyo umejiandikisha? Very good. Sasa sikia, sikia my friend. Tunataka mimi pale nyuma, afya ilikuwa starehe ya watu wako na pesa, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Lakini safari hii tumesema mambo ya afya iwe ni haki ya kila mwananchi, awe na pesa asiwe na pesa. Wewe kazi yako ni kujiandikisha. Ukienda kwa hospitali yeyote hapa, bora umejiandikisha, ati uko na homa, sijui malaria, sijui nini nini nini, hii mgonjwa kidogo kidogo ya kwenda kwa hospitali na kwenda nyumbani. Hiyo unaenda kwa hospitali, unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, alafu unaenda nyumbani, hakuna pesa yoyote utalipa. Nyinyi mnanisikia? Tumeelewana? So mimi nataka tushirikiane hivyo na nataka tuendelee hivyo. Nasikizeni wangwana, watu wa Vihiga. Hii Kenya imechelewa miaka nyingi bwana. Sasa ni nafasi ya kusukuma hii Kenya itembee mbio mbio. Sasa mimi nataka niwaulize, hii manyumba tumejenga hapa kidogo hii, si ndio? Itabadilisha hii majengo ama haitabadilisha? Nikiweka nyumba 1000 hapa, hii itakuwa city ama haitakuwa city? Si itakuwa city? Na ni kazi ya miaka 2. Just imagine kama tungekuwa tunafanya kazi kama hii kwa miaka 20 ama 30, hii Kenya singekuwa imebadilika? Ndio mimi nimeambia hawa viongozi wenzangu, mimi nawaambia, sisi ndio tunaangusha taifa letu la Kenya. Kiongozi kama hana mpango, hana maono, hana sera, kazi yake tu ni kumangamanga hapa, sijui nini, Wandam, Kasongo, hana mtu, hana agenda, mtu hana mpango, mtu hana sera, hata akili hana, anaweza kuongoza mahali popote? Bure kabisa. Tumekubaliana jameni? Sikizeni bwana. Na ndio sababu tulikubaliana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Ndio mnaona mimi na former Prime Minister Raila Odinga tuliunganisha Kenya, tumetengeneza serikali ya broad based ili tusiwe na chuki, ili tusiwe na migawanyiko, ili tusiwe na mambo ya kuwagawanya Wakenya. Tuunganishe taifa letu la Kenya na tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na wauliza watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane, sio? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono, tuungane, tuungane, tuungane. Sikizeni, mimi nataka niwaulize, mwenye kuamua nani atakuwa MCA ni nani? Nani atakuwa mjumbe ni nani? Nani atakuwa governor ni nani? Nani atakuwa rais ni nani? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Wale wanatupigia makelele ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama ni nini Vihiga? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo nawaambia wale, wacheni kutupigia makelele mingi. Sio nyinyi mtaamua, wananchi ndio wataamua. Ama ni aje jameni? Na hawa wananchi wako na akili.
Wataamua kila mtu kulingana na kazi yake. Kama wewe ni mtu mjinga, huna sera, huna mpango, huna ajenda, hata akili huna, unafikiri hao wananchi watakupatia nafasi? Ah, achana na hiyo mzee bwana, achana mchezo. Ama namna gani, my friends? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Majengo hoye! Mnasema tuendelee pamoja? Tutatembea pamoja? Mimi na huyu Mwami Musalia tutembee pamoja? Na huyu Kagesi tutembee pamoja? Hata Osotsi tutembee pamoja? Nasikia huyu Osotsi si ni seneta wenu? Ameniambia pale ati tutatembea pamoja, lakini hapo mbele ati tutaongea. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, wenye kuongea ni nani? Si ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama nani ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa wewe Osotsi, mimi na wewe tuko sawa, sisi ni waombaji wa kura. Wenye kuamua ni hawa. Ama namna gani? Uli pamoja? Wapi makofi ya seneta wetu bwana Osotsi? Wapi makofi ya gavana wetu bwana Ottichilo? Wapi makofi ya Kagezi mbunge wetu? Wapi makofi ya huyu chairman wetu wa KenGen? Sawa sawa. Tuko hapa na chairman wetu wa KenGen na tuko hapa na chairman wetu wa National Housing Corporation Yusuf Chanzu. Tuko na mbunge wetu wa Luanda. Tuko na huyu mungwana anaitwa Swadi, mpigeni makofi. Haya, niko na Omwami Musalia Mudavadi, si ndio? Awasalimieko Omwami, si usalimieko hii watu ya hapa. Na tuko na mama wetu Dorcas.
Ohiri gumwami abo. Sindambola nukugenda munundi kibara kihenzi wabe. Sindabora ndio. Sigaikoreka. Manimbi tahano kandi nimbola ndi hambiri hakuziza yaha makuru Raila nibahambana naye. Sindabora ndio. Sigaikoreka. Kukunyi kumbola ndi kuyinziri hala muhiga gwa 2027 Mheshimiwa William Ruto anyore zinguru abiti yirane kundebe amare itamu yeye yakabiri. Kube hala. Kube hala. Kube hala. Ano mundu ndara mugada. Omanye bandu babe muno baza bakuba zimbaka. Mababe bagenda muno bamugada ndi barakora bindu baragirunganya mundu yamoroma mulima ura anyara kugirunganya hano kindu. Magirunganya kindu hano. Karunu muteba ndi numuyanza kutagwiruswa kutagwi bandu buko haya haya kutagwi bandu bukubika kirenge kilai na kindi yidabe kuungane nende Mheshimiwa William Ruto kuyinzili hala kukole gasi hala satari ku maendeleo kuri gaziza sinyikwiranira mu rwendo rudabe nazo nyambole buzande kudinyi kumbake rusoma rwitu. Nyasaye amugasize. Asante.
Basi ndugu zangu watu wa Vihiga,